Lugha za Afrika Mashariki. Kule Afrika Mashariki, yani kwenye nchi za Kenya, Tanzania na Uganda, watu wengi wanajua na wanaelewa Kiswahili. Ni kweli kusema kwamba wengi wao ni Waswahili na lugha yao ya kwanza, yani lugha ya mama na baba, ni Kiswahili. Lakini kama mtu ni Msukuma, yani mtu wa kabila la Wasukuma wa nchi ya Tanzania, au Mkamba, yani mtu wa kabila la Wakamba wa nchi ya Kenya, lugha yake ya kwanza sio Kiswahili. Haongei na haelewi Kiswahili kama lugha yake ya kwanza. Lugha yake ya kwanza ni Kisukuma au Kikamba. Karibu watu wote wa pwani ya Kenya na Tanzania na wote wa kisiwa cha Unguja, yani Zanzibar, na visiwa vingine wanaongea Kiswahili. Wengi kwenye miji ya nchi za Afrika Mashariki wanaongea na kuelewa Kiswahili pia. Lakini wengi wa bara ya nchi za Afrika Mashariki, hasa katika sehemu mashambani, Kenya na Uganda, hawaelewi Kiswahili sana. Wanaongea Kiswahili kidogo tu. Kwenye shule za Tanzania, watoto wote wanasoma masomo yao kwa Kiswahili. Na kama hawajui Kiswahili wakati wa kuanza kusoma, wanajifunza Kiswahili haraka sana. Katika shule za Kenya, wanafunzi wengi wanasoma masomo yao kwa lugha zao za kwanza au kwa Kiingereza. Kwa hivyo, hawajui Kiswahili vizuri kama wanafunzi wa shule za Tanzania. Kama watu wa Kenya na Uganda hawajifunzi Kiswahili katika shule, wanajifunza Kiswahili wapi? Kama wanakaa kwenye miji, wanajifunza Kiswahili kama wanataka kuongea na watu wa makabila mbali mbali. Wanajifunza Kiswahili kwenye miji au kwenye mashamba ya Afrika Mashariki kwa sababu wafanyakazi wanatumia Kiswahili kazini. Wengi wanaelewa Kiingereza pia kama lugha ya pili au ya tatu. Lakini lugha ya wananchi wa Afrika Mashariki kwa kweli ni Kiswahili.